In my head, in my heart, oh, and I know that you got me.
E bwana, inakuwaje mwanangu? Mtu mzima hapa Papa Chim Drama By Sido Kapa. Leo tuko pande fulani hivi za Bamburi. Kunaitwaje huku?
Palestina.
Tuko kwa Palestina huku, si unajua? Lakini tumekuja kupiga story na mshikaji hapa, tutajua ni kitu gani anafanya na kwa nini leo tuko hapa. Nataka nikukumbushe tu usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe channel yetu ya Jimbo TV ili uweze kupata vitu ambavyo viko perfect vizuri, ambavyo vinafanya vizuri kabisa. Sisi kila siku hatukosei, lakini tunajua wewe pale mtazamaji ambao unatutazama unajua live kabisa kuna mahali watu tunachemsha, pengine si vibaya ukiacha comment yako pale ukatuambia kitu gani tutengeneze na kitu gani tutoe, ama vipi? So twende pamoja basi. Yes, niambie mtu mkubwa.
Mimi niko poa sana.
Inakuwaje kwanza?
Mimi niko fresh kabisa.
Mishe zinasemaje?
Hamishe kama kaa hivyo hivyo, tunakanyaga hapa, tunakanyaga pale, siku zinasonga.
Baba nakutafuta.
Umenipata sasa.
Nakutafuta sana. Nikisikia uko hapa nikifika naona jamaa ameshatoka tayari yuko pande hizi.
Huyo sasa ndo anaitwa businessman. Businessman akagi mahali pamoja hata siku moja.
Bwana sawa sawa, mimi mara nyingi huwa napenda wewe uwaambie wale washikaji ni nani ili wakujue vizuri, alafu wajue kwa nini tuko hapa leo.
Naam. Mi kwa majina najulikana kama Kelechi Africana, ukipenda unaweza kuniita Flick Boss ama it's Lechi on the beat, aka the Sound Chief. Au sio?
Bila shaka umemsikia yeye mwenyewe. So kila siku mimi wanajiuliza kwa nini wasanii wengi wanakuwaga na AKA kibao.
Ni kwa sababu unajua nakujibu siku zote mtu anajua anaanzia chini.
Unajibu? Nijibu. Aha.
Na akianzia chini siku zote utasikia huyu bado ni mtoto.
Kabisa.
Unafika mahali fulani unasikia huyu ni kijana sasa. Alafu inafikia mahali unasikia huyu ni mtu mzima. Sasa ni the same stages ndio sisi tunaenda nazo.
Sawa sawa.
Nitaanza naitwa Kelechi, Lechi, Africana, Flick Boss. Ndio hivyo yani ngazi kila unavyozidi kupanda unakuwa na majina tofauti tofauti.
Bwana sawa sawa, unajua ukimpatia nafasi msanii akaongea atamaliza leo. Wacha tuendelee na maburudani. Bwana, hebu niambie kwanza, wewe Lech unafanya music kama mwimbaji, alafu upande mwingine pia ni producer.
Naam.
Hebu tuambie sasa inakuwaje hapo unaweza kukava hizo zote nafasi mbili? Waswahili huwa wanasema siku zote mtu mmoja hawezi panda farasi wangapi? Wawili. Sasa inakuwaje wewe unaweza kumanage katika upande wa kupika na pia katika upande wa kuburudisha mashabiki?
Kitu mimi naweza sema ni kwamba hii kwangu ni talent, na siku zote talent inajionyesha mahali popote. Unaona? Kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu mimi naweza kuimba. Unaona? Alafu pia vile vile ni changamoto nyingi zimenifanya mpaka mimi kutaka kuwa producer, na mpaka ni sasa nimekuwa producer. So changamoto zilinivuta mimi nikawa producer, lakini mimi nilikuwa mwimbaji.
Sawa, kila siku tunavyojua katika maisha lazima kutakuwa kuna mtu ambaye alikupeleka wewe ama aliyekufanya wewe mpaka ukafikia sehemu ukaamua mimi sasa nataka kuimba. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia zaidi ama ni nani ambaye alikuwa akikuinspire mpaka kuingia katika muziki?
Mbona wapo watu wengi, lakini kipindi hicho mtu ambaye alikuwa anasikika vizuri nadhani mimi nikianza muziki alikuwa Alikiba.
Yeah.
Unaona? So alikuwa mtu ambaye anasikizwa sana. So mimi toka niko darasa la 8 nikawa nani ni mtu wa kupenda muziki, so nilijipata naandika toka niko darasa la 8.
Ndio.
So kufikia form 1 nikawa sasa nimeingia shule, nimepata tena touch za kina Chris Brown, touch za R&B.
Aha.
Unaona, so ni wasanii wengi wamechangia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye husikiza wasanii wengi. Kwa sababu kwa msanii mzuri lazima asikize msanii mwenzake anafanya kitu gani.
Sawa sawa mzee baba.
Naam.
Nakupata sana na nakuelewa sana. Nafikiri hata pale mshikaji unamuelewa mtu mzima hapa anavyozungumza na nafikiri ana Anasema kuna vitu vingi ambavyo vilimsukuma mpaka kufika katika kuamua yeye kuanza kuimba, na hakuanza jana, safari yake ilianzia mbali sana. Lech,
Naam.
unaionaje game ya mziki Mombasani?
Mbona game ya mziki Mombasani iko sawa tu.
Hakuna changamoto zozote?
Changamoto kwenye biashara siku zote zipo. Hata ukiuza makaa unaweza pata gunia hili makaa yake labda ni mabovu ya waki, ama utapata mengine anawaka vizuri lakini umepewa gunia dogo. So katika biashara yoyote changamoto zipo. So mziki ni kama biashara. So kuna wale wanashindwa kuwekeza vizuri katika biashara yao, na kuna wale ambao wanajaribu jaribu kwenye biashara yao. So unapata baadhi ya wao wanaanza vizuri alafu wananyamaza. So hicho ndo kitu ambacho kinakumba sanaa yetu ya Mombasa sasa hivi.
Imezoeleka kabisa kwamba wasanii wengi Mombasani wanaamini kabisa ili kufanya mziki mzuri lazima utoke nje ya Mombasa.
Naam.
Kuna wengine sasa hivi tunao kabisa ni washikaji ambao walitokea hapa hapa Mombasa kabisa, sasa hivi wako Nairobi. Wanaamini kabisa kwamba Nairobi ndio kuna mziki kuliko Mombasa. Unalizungumziaje hilo mzee?
Mimi kitu moja naweza sema ni kwamba wanaenda huko kwa sababu ya kutafuta mazuri zaidi. Unaona? Na pia nadhani wanakwenda kusoma pia industry ya kule, kuielewa kabisa industry kwa ujumla ikoje. Kwa sababu wewe peke yako huwezi jua kuongea Kifaransa mpaka uende usome lugha ama uende kwenye Wafaransa. Unaona? So unapata watu wengine wanaenda huko kwa sababu wanataka kujifunza ama unajua ukitaka kuona kitu cha nyumbani huwezi kiangalia ukiwa nyumbani.
Ndio.
Ni ukiangalia ukiwa sehemu nyingine. Sasa unapata wengi wanasoma na wanazidi kutanua vizuri kwa sababu wale wote ambao umesema wameenda wengi wamefanya vizuri.
Ushai kufikiria hata siku moja kwamba mimi nitatoka Mombasa alafu niende nikaishi Nairobi, pengine maisha yako yote ya muziki uyafanye kule? Ushai kufikiria kitu kama hicho?
Mimi ni mzaliwa Mombasa.
Ama nje ama sehemu yoyote tofauti na yani kutoka nje ya Mombasa kwa kifupi, yani kwenda kufanya kazi maybe unaweza.
Ndio nakwambia mimi ni mzaliwa Mombasa. Na Mombasa kutabaki kuwa nyumbani.
Kabisa.
Unaona? Na basi nikienda huko itakuwa ni kazi tu na nitarudi wapi Mombasa? Siwezi hamisha makao eti nikaenda kaa sehemu nyingine. Sasa nikawa watu wengine wanajivunia na mimi. Mimi kwetu ni Mombasa na kutabaki kuwa Mombasa.
E bwana, katika mziki ambao tangu ile time ambayo umeanza kufanya mpaka sasa hivi ushafanya track ngapi ambazo umezirelease zikiwa kama audio na videos?
Naam.
Ushafanya ngapi mpaka sasa hivi?
Kwa haraka haraka naweza sema niko na track kama 12 hivi. Track 3 zina video, alafu zilizopo YouTube track 3 zina video, alafu nadhani track 2 ni audios peke yake. Alafu kuna zingine ambazo nilizirelease chini ya maji. So kwa jumla ngoma zilizopo nje ni kwa haraka haraka ngoma kama 12.
Sawa sawa. Na katika upande wa videos, mara nyingi imezoeleka kwamba washikaji huwa waamini sana zile touch za nyumbani, mikono ya nyumbani.
Naam. Naam.
Wao wanaamini video nzuri ni kutoka kwenda South Africa, Nigeria, kufanya kazi na madirector wengine, ndio wanaamini kazi inakuwa bora zaidi. Kwa upande wako ikoje mzee babu?
Mimi naweza sema huo ni mtazamo wao, kwa sababu unajua kila mtu ana malengo yake na kila mtu ana mtazamo wake. Kimimi mimi huona mtu yote anaweza, kwa sababu hata ukiangalia director aliyofanya video yangu ya Love Me ni director ambaye hakuwa anajulikana na watu wengi, lakini tumeweza kukaa pamoja tukafanya kitu ambacho kimemzidishia yeye kazi na kimenipea mimi kazi, na yote ni kwamba sote tuna lengo moja.
Yeah.
Unaona? Sasa unapata watu wengine wanashindwa kufanya hivyo kiasi ambapo wanaangusha madirector wetu wa huku pia, kwa sababu wengi wanakosa kazi.
Kweli, kwa sababu gani? Unajua nikizungumza hivyo,
Naam.
tumesikia ngoma ya King Kiba, Alikiba, ambayo ngoma inaitwa Hela, ameiachia hivi karibuni.
Naam. Naam.
Na producer ambaye director ambaye amefanya ile ngoma ni mtu kutoka Mombasa.
Naam.
Siku zote hizo watu wanatoka nje ya Mombasa, wanaacha madirector ambao wako nyumbani, wanakwenda kufanya kazi sehemu nyingine.
Wako nyumbani. Naam.
Huwa ni imani ambayo inakosekana kwa wale watu, ama Unaweza kuzungumza vyovyote, pengine labda kitu gani huwa kinafanya mpaka watu wanaamua sasa kutoka nje?
Kiukweli kitu mimi naweza sema ni kwamba mziki ni kama upepo. Unaona? Leo unaweza kupiga CD yako ukapata wewe, kila mtu anakufuata wewe. Unaona? Na pia nadhani ni kwa sababu ya bidii ya yule director anayofanya ndo inasukuma Wakenya wengi kufanya na yeye kazi. Na vile vile ni vipi yule director anajituma. So inafanya mtu anamfuata yeye kwa sababu akifanya na yeye kazi itakwenda mbali. Unaona? So kitu mimi naweza sema hiyo ndo inasababisha watu wasanii wengi kufanya kazi nje. Yeah.
Mwanangu ambao unatizama Jim TV, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Siku zote sisi tuko hapa kwa sababu ya kukufanya wewe upate burudani, na tuko hapa kwa sababu ya kukufanya wewe uendelee kuvijua vitu vingi ambavyo kwa watu ambao wewe unawapenda na unatamani kusikia maneno kutoka kwao. So leo tuko pamoja na mtu mzima, tunazungumza story mbili tatu, tunapiga story zetu, tunajaribu kuwekana wazi. Ujue kwa nini anafanya mziki na ujue kwa nini ameamua kufanya kuwa producer na kuwa mwanamziki. So tukiendelea hapo, mimi mtu mzima, kuna issue ambayo naijaribu kuitazama kwa macho yangu mawili. Kwa upande wangu naona kama mziki Mombasani sasa hivi unapanda sana.
Naam. Naam.
Nikisema hivyo unapanda sana kwa sababu gani? Mtu mzima Shirko ameamua kurudi Mombasa sasa hivi.
Naam.
Ameamua kurudi Mombasa na kufungua studio hapa. Kwa hiyo kivyovyote vile mziki utakuwa unapanda kwa sababu kama inafika mahali mtu ambaye ameshafanya vizuri katika industry ya music alafu ameamua kurudi nyumbani. Wakati mwanzo alijaribu na akaona kuna design fulani vya mizinguano akaamua kutoka hapa.
Naam.
Sasa hivi amerudi. Wewe unasemaje kuhusu hilo? Atatusua ama bado maisha yatakuwa vile vile?
Mgawa riziki ni Mwenyezi Mungu peke yake siku zote. So wewe popote ulipo, yani kama riziki ni yako, riziki itakuwa yako. Unajua mimi siwezi pangia mtu kwamba eti huyu mtu labda atakuja kwa hivi. Mungu peke yake ndo anajua ni vipi mja wake atakuwa vipi kipindi kijacho.
Yep.
Unaona? So ila yeye ni producer mzuri, so kwa juhudi zake na kuchanganya mikono kwake nina imani atafanya vizuri kwa sababu yeye ni producer mzuri.
Kuna kitu kimoja ambacho ni muhimu sana katika mziki.
Naam.
Na ili mwanamuziki aweze kufanya vizuri, lazima kuwe kuna watu ambao wako nyuma yake.
Naam.
Wanamsimamia na kumsaidia katika kila aina ya msaada, ama vipi?
Naam.
Nikisema hivyo nafikiri inaeleweka. Ninamaanisha kabisa kwamba kila msanii lazima awe na kiungo muhimu ambacho ni manager, management yake. Wewe unaizungumziaje management yako? Ikoje? Uko chini ya nani sasa hivi pengine anaye kumanage katika mziki wako wote?
Mimi na manajiwa na Kubwa Entertainment ambayo ndo mmiliki wa Kubwa Studio ninakofanya kazi mimi kama producer na kama msanii.
Yes. Yeah.
Management yangu ni management ambayo nimetoka nayo mbali na tunaishi kindugu, hatuishi kwa mikataba. Ndo maana yani tumefika hapa ambapo tumefikia kwa sababu tunaishi kwa nia moja na lengo moja. Unaona? So imenifikisha mbali, nashukuru Mungu, na tutazidi kufika mbali kwa sababu ya vile ambavyo tunapatana naye.
Sasa katika mikataba hapo nishawahi kuongea na mtu mzima Shirko, alizungumza, nilimuuliza ni kitu gani ambacho unaweza kuwa unakijutia ulipokuwa Tanzania ulikifanya kikakufanya ujute sana.
Naam.
Akaniambia kuamini sana mtu na kufanya naye kazi bila mikataba.
Naam.
Wewe unazungumziaje hilo swala?
Kwanza nafaa kujua kwamba kule alikokwenda kulikuwa si nyumbani.
Yeah.
Alafu pili, inategemea makubaliano yao yalikuwa nini. Unaona? Kwa sababu mkataba wa msanii na mkataba wa producer ni mikataba miwili tofauti. Msanii anapiga show, producer anatengeza mziki na kazi yake imeishia hapo. So unapata kwa siku msanii ametembea sana kushinda.
Yeah. Kuliko producer, ndio.
Ndio maana nikakwambia mkataba wa msanii na mkataba wa producer ni vitu viwili tofauti. So kwa nini najaribu kukwambia hivyo?
Sawa sawa.
Ni kwa sababu at the end of the day unapata yeye pesa anayoingiza yeye ni less kushinda yule msanii wanayemjenga.
Unaona, so unapata msanii atakuwa amejijenga kushinda producer.
Kushinda producer, ndio.
So hapo ndo nadhani kumemfanya yeye ana feel hivyo kwamba mkataba ama kuishi kininio kindugu kumemfanya yeye labda hajafanikiwa.
Ajutie. Yeah.
Yeah.
Mtu mzima ulikuwa na show Dubai.
Naam.
Ha? Tuambie ilikuwaje hiyo show? Mchongo mzima uliingiaje?
Show ilikuwa fresh mbona. Show ilikuwa fresh, tulipiga show fresh. Mpango mzima ni bidii yangu imenisukuma, imenifikisha nilipofika mpaka sasa hivi napata show za kwenda mbele.
Yeah.
Ni kwa juhudi, siwezi sema eti kuna mtu sijui anafanya nini wala sijui kuna nani.
Na ni nguvu zako mwenyewe ambazo zimekufanya mpaka unapata nafasi za kupiga show nje ya nchi.
Yeah, ni nguvu zangu mwenyewe na naweza sema ni mtindo wa mziki ninaofanya sasa hivi unanipa marafiki wengi na unanizidishia mashabiki kwa sababu ni kitu hakuna msanii wa Mombasa amefanya.
Yeah. Kifanya ya.
So at the end of the day najipata I'm getting a lot of friends and a lot of DJ wanataka kufanya kazi na mimi.
Sawa sawa.
So vile vile kama wa Dubai the same. So ni DJ wa Dubai ambaye amefeel vibe yangu na tunafaa kufanya na yeye kazi, na ndio hivyo ninavyosema.
Yeah. Bana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Naam.
Mimi hapa shabiki wa ngoma zako sana, napenda sana kazi zako.
Shukran sana.
Na kuna mshikaji wangu pale nyumbani tunamuita Innocent Father, yeye hakuna siku ambayo utasikia simu yake inagonga ngoma nyingine zaidi ya Kelechi. Ngoma ni zako ambazo zinapiga. So kifupi kwamba unakubalika sana mtaani na watu wanakubali sana kazi zako.
Nashukuru sana.
Ikiwa sasa hivi tayari kumeshaanza kuonekana njia kwamba unaanza kutoka nje ya Kenya, unajaribu kupiga show huku na kule, unalizungumziaje katika swala zima la kupata kolabo za kimataifa, yani ambazo unaweza kupiga na wasanii wengine? Pengine kuna plani yoyote ama tayari kuna nyimbo zishafanyika ama kuna mikakati iko tayari inaandaliwa pengine?
Kila msanii anafaa kuwa na strategy yake. Ndo vile vile sisi pia tunakwenda na strategy yetu. Kiukweli strategy yetu ilikuwa ni kwamba mwaka mzima huu hakuna kolabo, ni mimi nisimame kama mimi.
Yeah.
Unaona? Ambapo mwaka ujao ndo kuna mipangilio ya kuangusha collabos, lakini huu mwaka mzima yani hapa hakuna collabo.
Tulisikia kuna ngoma inaitwa Wataisoma Namba, video yake tulitegemea iachiwe soon,
Naam.
muda mrefu kidogo tangu tulipopata ile audio, lakini mpaka sasa hivi hatujaona hiyo kichupa chenyewe kikiwa kimeachiwa. Kuna story yoyote nyuma hapo?
Story hizo mi siwezi kuzijua kwa sababu muda mwingi ni manager wangu ndo anadeal na video director.
Yeah.
Unaona, so mambo mengi mimi waga siulizi kwa sababu sipendi kuingilia kazi ambayo sio yangu.
E bwana, sawa sawa, mimi nataka nitoe taarifa kwa manager wa bwana mkubwa hapa. Mimi nitakutafuta kwa sababu kuna baadhi ya issue nataka nizijue kutoka kwako, ama vipi? Kwa sababu kazi unayofanya ni kubwa na appreciate sana bro. E bwana, kabla hatujafika popote pale, hatujaenda mbali sana kumaliza kipindi chetu, mimi nataka nikuulize swali moja. Ili swali design fulani limekaa kiuzushi hivi, lakini nataka unijibu wewe kama wewe.
Naam.
Kuna wakati msanii fulani kutoka hapa Mombasa alipoenda Tanzania akafanyiwa interview Tanzania.
Naam.
Kulikuwa kuna issue fulani ambazo zinaendelea kwenye mitandao na pamoja na katika media. Watu walikuwa wakizungumza kwamba alichukua demu wa maneja wake, kitu kama hicho. Baadaye alipokuwa Tanzania, wakati anafanyiwa interview, yule jamaa alizungumza wazi kabisa akasema hiyo issue si kweli. Alafu baadaye kama kuna taarifa fulani hivi zilitoka upande wako zikasema kwamba issue ni kweli. Alipoulizwa akazungumza wazi akasema hamtambui, hakutambui kwa kifupi.
Naam.
Kuna issue yote pengine hapo katikati mpaka kuna kuwa na issue kama hizo?
Zi, hamna issue yoyote.
Weka wazi mzee, mi naweza kumtaja.
Hamna issue. Wewe mtaje tu. Lakini hamna issue.
Bwana, tuambie kwa sababu washikaji pale mtaani wanataka kujua story nzima ilikwendaje. Bwana, mtu mzima ambaye namzungumzia hapa ni Brown Mauzo. Ha? Kulikuwa kuna issue fulani ambayo inamuhusu, inasemekana kwamba alikuwa anatoka na demu wa maneja wake. Baadaye kulikuwa kuna Media fulani kutoka pande za Tanzania walijaribu kufanya naye interview. Alipoulizwa kuhusu hiyo issue alikataa. Baadaye mtu mzima ikawa kama anaifahamu hivi, lakini naye Brown Mauzo alikuja akarudisha akasema kwamba hamfahamu Kelechi. Ni kweli wewe na Brown Mauzo hamfahamiani kabisa yani?
Wacha nikwambie kitu kimoja. Unaona, kumfahamu mtu ni jambo dogo na kutokumfahamu mtu pia ni jambo dogo vile vile.
Jambo dogo sana ya.
Unaona, mimi naweza kuwa ndio najulikana sana, lakini kuna mahali nitapita hakuna hata mtu mmoja atanijua. Unaona, kwa hiyo siwezi shangaa yeye akisema nijui, lakini kwa vile tuko kwenye industry moja atanifahamu tu kwa kazi yangu.
Eh bana, sawa, lakini mimi siku zote sikuachi hivi hivi. Kabla sijamaliza show lazima tujaribu kuwekana sawa. Mwanangu, mpaka sasa hivi mimi nikikutazama wewe ni mtu mzima, umri umeenda, ama sivyo?
Naam, naam,
Kivyovyote lazima kutakuwa kuna baby mama.
naam.
Kama si baby mama basi anaweza kuwa mwanadada fulani hivi ambaye ndo anamiliki mtu mzima hapo. Unalizungumziaje ile? Hebu unaweza kuwaweka wazi jamaa pale wajue kwamba mshikaji sasa hivi ni umeoa ama una mchumba ama vipi? Lakini watu wengi wanakataa. Mimi sitakubali uniambie uko single. Sema ukweli tu. Weka wazi mzee.
Niko single.
Hilo ni swali ambalo nimekuwa nikiuliza washikaji wengi sana na majibu yake huwa yanafikia hivyo.
Nipo single.
Sijui kwa nini wasanii wengi huwa hawataki kuweka wazi mahusiano yao ya kimapenzi. Hivi ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya wale ma video vixen, wale wadada fulani ambao huwa wanaapia kwenye zile video ambazo mnazifanya.
Unajua tuko kwenye biashara ya mziki. Hatuko kwenye biashara ya kutambulisha ni kipi kinafanyika nyumbani. Unaona? Sasa life yangu ya nyumbani hakuna vile mimi naweza ichanganya na life ya mziki, kwa sababu mziki ni kitu kingine na maisha yangu ya nyumbani ni kitu kingine.
Kitu chingine.
Yeah.
Yeah, nakupata mzee.
So ile ni kazi, so acha nifanye kazi kama kazi, si kazi ya umbea wa nyumbani.
Mimi nakukot. Nimepitia katika akaunti yako ya Instagram nikapata umepost kijana pale, alafu kaandika my ninja.
Naam. Naam. Yeah, yule ni mtoto wangu.
Kwa hiyo una mtoto tayari uko naye.
Mimi niko na mtoto na nashukuru Mungu amenijalia kijana. Naam.
Mamake
Mamake si ni mamake tu.
yuko wapi? Mamake yuko ama
Siwezi jua. Yuko na issue zake.
Kelechi vipi bana, bado uko naye ama kila mtu yuko na issue zake?
Kama nilivyokuambia mimi niko single, niko na mtoto. So mamake siwezi jua story zake zinakwendaje.
Au sio?
Nadhani utakuwa umenielewa nikikwambia hivyo.
Eh bwana, sawa sawa. Tulikuwa tukipiga story mbili tatu na mshikaji hapa. Nafikiri ameongea mambo mengi zaidi na bado kuna issue nyingi zaidi ambazo tutaendelea kukuletea wewe mtazamaji pale ulipo nyumbani, kwa sababu huu ni mwanzo tu na bado kuna issue nyingi ambazo tunataka kuzijenga fresh zizidi kukufikia, na pia bado tunataka kuongea, tutatafuta time tupate muda tuzungumze na manager wa mtu mzima hapa atuambie plani nzima ikoje.